BMG, pamoja daima.
Mtazamaji, ni wakati mwingine Novemba 28 mwaka huu 2019 tunakutana katika eneo hili la mradi wa ujenzi wa jengo la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwanza jijini Mwanza, ambao umeanza takriban miezi miwili iliyopita tangu Septemba 25 mwaka huu 2019. Kama umekuwa ukitufuatilia kupitia BMG TV, tulikuonyesha hatua ya kwanza kabisa ya ujenzi wa jengo hili kwa maana ya msingi, ambapo tumefika hapa tena kwa ajili ya kukuletea updates zaidi kuhusiana na ujenzi wa jengo hili. Mimi naitwa GB Pazo, niite George Binagi kutoka hapa BMG.
Tumefanya kazi, kwanza tumesafisha eneo. Baada ya kusafisha eneo tukachimba msingi. Baada ya kuchimba msingi tukamwaga nguzo na vitako vya nguzo. Baada ya vitako tukamwaga nguzo za msingi. Baada ya hapo tukaendelea na kazi ya kujenga ukuta wa msingi. Lakini hizi kazi zilifanyika katika awamu mbili. Yaani msingi tumeujenga katika awamu mbili. Kwa hiyo baada ya kujenga huo ukuta wa msingi awamu ya kwanza, tukaamua kujaza kifusi ambacho tulikuwa tunajaza kwa mchanga wa kawaida kabisa wa ziwani. Baada ya kumaliza hapo, tukaanza hatua ya pili. Hatua ya pili ilikuwa kujenga tena msingi wenye takribani 0.9 mita. Baada ya kujenga, tukamwaga zege tena ya nguzo za msingi kwa hicho kina nilichokisema. Baada ya hapo tukajaza tena kifusi kingine ambao ni mchanga wa ziwani. Na baada ya hapo tukawa tumeanza backfilling kama mnavyoona, tukaanza kazi ya mawe. Yani kama mnavyoona tunaendelea na kupanga mawe, ambayo ni kazi imetuchukua takribani siku 8 sasa. Tunaendelea na kazi ya kupanga mawe, ambayo hii kazi tunatarajia kuikamilisha siku ya Ijumaa. Yani itakuwa tarehe 30 mwezi huu wa 11 ndio tunatarajia kukamilisha kazi ya kupanga mawe. Lakini tukishamaliza kupanga mawe, immediate tarehe 1 tutaanza kazi ya jamvi. Kwa hiyo tunatarajia jamvi tulifanye kwa takribani siku 4 tu, kwa sababu tutakuwa tunatumia mashine, yani concrete mixer 4. Kwa hiyo tunatarajia tarehe 5 tutakuwa tumekamilisha jamvi letu la jengo hili. Kwa hiyo tukishakamilisha jamvi letu ni itakuwa hatua ambayo tutasubiri sasa, tutafanya curing, alafu wakati tunafanya curing tunasubiri hatua ya superstructure ambazo ni kupandisha nguzo za chuma. Kwa hiyo kama mnavyoona, nakumbuka tulianza mwanzo, tulianza pamoja na mpaka sasa tuko pamoja, tunapambana na hii kazi, lakini lengo ni kufikisha pale inavyotakiwa kufikia na kwa ustadi zaidi. Tunachozingatia kama mlivyoona na kama mnavyoona sasa hivi, tunatakiwa kuzingatia ubora na si kingine. Mengine yote ni majaliwa, lakini ubora ndio msingi wa shughuli yetu hii. Kwa hiyo tunaendelea na tunatarajia kumaliza kwa wakati tuliopangiwa. Viongozi wetu wanatamani sana kuona hili jengo limekamilika kwa muda mfupi, lakini likiwa na ubora unaotakiwa. Mwanzoni kulikuwa na maji wakati tunachimba msingi, mnachimba maji yanaporomosha, sijui yanafanya nini. Lakini ndio maana nikasema tumejenga msingi ya awamu mbili. Awamu ya kwanza tuliimaliza na tukayatibu maji, na awamu ya pili tukaendelea. Na lengo kubwa hapa kama tulivyosema awali, kwa sababu ni bondeni hapa, lengo kubwa la kujenga msingi mrefu ambao ni takribani mita 3.6 kutoka chini mpaka hapa tulipo, ilikuwa ni lengo kwamba tusiwe na disaster baadaye ya kuwa na maji ya kutosha, ambayo jengo linaweza labda mvua imenyesha. Kama tunakumbuka enzi za El Nino kulikuwa na mvua nyingi sana. Kwa hiyo hatutarajii tena hili jengo lipate au maji yaingie, ya mvua yaingie ndani ya jengo.
Kwa hiyo swala la maji hatutarajii kukutana nalo tena katika jengo hili. Siku zote kwenye majengo huwa kuna tunapojenga msingi mfano, tunaweza tukayatibu maji kwa namna nyingi. Jambo la kwanza ambalo tunafanya ni kuhakikisha kwamba matofali yetu tunayotumia au simenti yetu tunayotumia au zege yetu tunayotumia iko katika kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo zege tuliyotumia hapa ni kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo hatutarajii,
Kwa lugha nzuri ni kudhibiti maji.
yes, kudhibiti maji. Lakini pia kwenye hatua hii tulionayo, baada ya kupanga mawe hapa, kuna maji ambayo wakati mwingine yanakuwa yanapanda juu. Mfano ukiwa nyumbani kwako kule Nyamanoro, wakati mwingine unakuta mkiwa ndani maji kuna unyevunyevu. Sasa ule unyevu hatuhitaji si kukutana nao hapa. Na ili kutibu hilo ni kwamba hatua tuliyoifikia hii hapa, tutakuja kushuhudia tunaweka damp proof membrane ambayo nylon ni nzito, ambayo itazuia maji kupanda juu ndani ya jengo. Kwa hiyo hilo pia litasaidia. Lakini haya maji tuliyoyaona awali ilikuwa ni tatizo ambalo tulitakiwa tulitibu kule chini kabla ya kupandisha huku juu. Kwa hiyo ndicho tulichokifanya.
Ya, hapa niliposimama ni sehemu ya jengo ambapo kuna expansion joint. Jengo linaachana, yani la huku na huku limeachana. Ukiangalia hapa chini hapa ni kama ufa hivi, tumejenga yako tofauti kabisa. Na sababu kubwa ya kwanza ni ukubwa wenyewe wa jengo, lina mita 100, huwezi ukaliunganisha lote. Kuna wakati unakuta hali ya hewa inabadilika, kuna joto, wakati mwingine kuna baridi, kwa hiyo linakuwa linatanuka na kusinyaa kama vilivyo chuma, vifaa tunavyojengea, material tunazojengea zina tabia hiyo. Lakini sababu kubwa, mfano hapa ukiangalia hii wing ya huku itakuwa na gorofa juu, na hii huku ni hall tu, haina kitu. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida huku mzigo ni mkubwa kuliko huku. Kwa hiyo hili linaweza likashuka hata kidogo, hata milimita 3 zinatosha kabisa kusababisha nyufa kwenye jengo, na ndio maana tunaweka kitu kinaitwa expansion joint. Kama ufa hivi, naacha nafasi ya inchi 1, hili la huku linajitegemea na hili la huku linajitegemea. Hata hili likishuka kidogo unaita settlement, haliathiri hili la huku, ambapo kwa nyufa hii huwezi ukaona kwa sababu huwa ni kidogo sana. Hizi nyufa unazoziona kwenye jengo sio kwamba eti unakuta ni movement ndogo sana, limehama kidogo sana, milimita chache, yani kama ukucha hivi, ambao kwa hali ya kawaida huwezi ukaona, lakini kama limeungana ndio hiyo unakuta lime crack kuanzia juu mpaka chini, ambapo inatokea mara nyingi sana hata kwenye nyumba zetu. Ukienda dirishani pale unakuta nyufa ndio zinatokea pale kwa sababu ya settlement. Unaona mfano kama hapa tunajaza tu mchanga huu, bado kija baada ya miaka 5 unaweza kukuta huku kwenye mzigo mkubwa unashuka zaidi kuliko huku ambako hakuna mzigo mkubwa. Ndio sababu kubwa tunaweka hiyo.
Kama mnavyoona hii shughuli imefanyika chini ya agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kwa kweli wana Mwanza wanafurahia, hasa ukiona umati huu unaofanya kazi. Yaani kwa Kisukuma wanasema balilumba sana, yaani balilumba no gete. Kwa hiyo inaleta picha nzuri na hamasa nzuri kwa wananchi wa Mwanza abo balilumba gete kubona ati huyu kulendelea. Kwa hiyo balilumba sana kwa Mheshimiwa Rais. Maana yake ni kwamba wananchi hao wa kawaida wengi tunafanya nao kazi ni Wasukuma wa Mwanza, wanaishi kule Kayenze, si wapi kule. Kwa hiyo hawa watu mara nyingi wanakuwa wakishukuru sana, wanamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuleta au kubuni mradi huu katika uwanja wa ndege wa Mwanza, kwa sababu wanajipatia ajira ambazo zinasaidia kujikimu wao majumbani kwao, pamoja na kuhakikisha wengine wanapeleka watoto shule. Kwa hiyo huu mradi sio wa watu wachache, ni mradi wa wanamwanza pamoja na nchi nzima kwa ujumla, kwa sababu tunao watu wengi wanaotoka nje ya Mwanza wapo hapa ndani wanafanya kazi kama vibarua, kama mafundi. Kwa hiyo ni mradi ambao Kweli watu wameupokea na wanashukuru sana na wanamshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini pia wanasema wazi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella wanasema kwamba amekuwa akiwapa moyo sana katika utekelezaji wa mradi, kwa sababu kila siku asubuhi huwa yuko hapa na jioni na wanamuona. Kwa hiyo wakati mwingine kumbe huwa anaongea naye. Kwa hiyo anawatia moyo na wao wanafurahia uongozi kwa kweli kwa ujumla.
Kwa leo niseme kwamba tuishie hapa. BMG TV tutaendelea kukuletea mwendelezo wa ujenzi wa jengo hili la abiria katika uwanja huu wa ndege wa Mwanza hatua kwa hatua. Lakini pia tumekuwa tukipokea maombi ya watu wengi wakitaka tuweze kuwaletea utekelezaji wa miradi mbalimbali hapa jijini Mwanza ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya 5 kupitia Rais Dr. John Pombe Magufuli. Niseme tu ya kwamba ili kulifanikisha hilo basi tunahitaji ushirikiano zaidi kutoka kwa wahusika, kwa maana ya kwamba mamlaka zinazohusika na miradi hiyo. Mfano, baadhi ya watazamaji mmekuwa mkituomba tuweze kutembelea ujenzi wa soko kuu jijini Mwanza, lakini pia stendi kuu ya mabasi ya Nyegezi. Bado jitihada zinaendelea kuhakikisha kwamba tunawapata wahusika ili tuweze kukuletea kile ambacho kinaendelea kupitia miradi hiyo. Ili tuweze kufanikiwa basi tusaidizane, kwa sababu miradi hii ni utekelezaji wa juhudi kubwa ambazo zinafanywa na serikali. Kwa hivyo tungependa pia wahusika waweze kutupatia ushirikiano sisi kama BMG TV ili tuweze kuwaonyesha Watanzania kila ambacho serikali yao inafanya. Kama wewe ni mamlaka husika ama unahusika na miradi hii mbalimbali ambayo inatekelezwa katika eneo lote hili la kanda ya Ziwa, basi wasiliana na BMG TV kupitia nambari za simu 0757 43 26 94, ama angalia namba hiyo ambayo inapita kwenye kioo cha simu yako ama kompyuta yako ama skrini yako, halafu uweze kuwasiliana na sisi ili tuweze kufika na kupata urahisi wa kuweza kuwajulisha Watanzania kila ambacho kinaendelea kwenye utekelezaji wa miradi hiyo. Kumbuka ni kodi zao, kwa hiyo wangependa kujua kila ambacho kinaendelea. Hadi wakati mwingine, siku nyingine, mimi ni George Binagi, GB Pazo. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, huwa unapata taarifa zetu kila tunapoziweka hewani. Asante.
BMG pamoja daima.